Mtazamaji wa AgriSmart TV, mbolea ni moja kati ya kiungo muhimu sana tunapozungumzia swala la kilimo, na mara nyingi wataalamu wa kilimo wamekuwa wakihusisha mbolea asili kama moja kati ya mbolea bora kabisa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Leo tuko katika eneo la Njiro ambapo tumetembelea kampuni ya KSM Organic Fertilizer, ambao hawa ni vijana ambao wamejiajiri kupitia utengenezaji wa mbolea asili, na mazingira unayaona yaliyonizunguka hapa ni mazingira ambayo yametunzwa kwa kutumia mbolea ya asili almaarufu kama organic. Tunaona ndizi, machungwa, mapapai, maua, yote yakiwa yamestawi vizuri kabisa kwa kutumia mbolea ya asili. Tutakwenda moja kwa moja kuweza kuangalia namna gani ya upatikanaji na uzalishaji wa mbolea hii ya asili almaarufu kama organic. Karibu ungana nami katika AgriSmart TV.
Kwa majina naitwa Frank Kisamo, ni mkurugenzi wa KSM Organic Company, kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa mbolea hai. Tuliona changamoto ya nchi yetu kuweza kukosa mbolea ya kutosha katika uzalishaji, mbolea ambayo inaweza ikatumika katika kupandia na kukuzia mazao na kama viuatilifu. Nchi yetu ilipata tatizo hili kutokana na gonjwa la COVID-19. Hivyo kama vijana tukaona ni namna gani tunaweza kubuni njia mbadala ya kuweza kuongeza uzalishaji ama kuja na mbolea ambayo itakuwa ni suluhisho kutatua changamoto za kilimo. Ndipo tukapokuja na ubunifu huu wa kuzalisha mbolea isiyo na kemikali. Mbolea hii inatokana na mchanganyiko wa vinyesi vya wanyama, mabaki ya chakula pamoja na mimea hai pamoja na majani mabichi na majani makavu. Mbolea hii unayoiona mbele yako ndiyo mchanganyiko wa vinyesi vya wanyama, mabaki ya mimea pamoja na mabaki ya chakula. Ni mchanganyiko ambao tunauchanganya na kuozesha ndani ya siku 14 mpaka siku 21 na unakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Mbolea hii ni rahisi na ni rafiki katika mazingira yako kwa sababu ni mbolea ambayo haina harufu katika matumizi yake, ukitofautisha na mbolea nyingine ambazo unazichukua labda kwa wanyama kama ng'ombe ama kuku. Lakini mbolea hii pia inaweza kutumika kama kiuatilifu cha kuweza kuwafukuza wadudu katika mimea yako. Hivyo tunawashauri wakulima waweze kutumia mbolea hii kwa sababu ni rahisi na rafiki, na mchanganyiko wake una virutubisho vya kutosha kuweza kurahisisha na kukuza mimea yako kwa mazao organic na mazao bora shambani. Hii ndiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo tunaitumia katika uzalishaji wa mbolea yetu, na hapa ndipo tunapoweka kinyesi cha wanyama, mabaki ya chakula pamoja na mimea mikavu pamoja na mimea mibichi. Tunachanganya na maji kwa ratio ya 1:1:1, tukiwa tunamaanisha kinyesi cha ng'ombe ndoo moja, kinyesi na mabaki ya chakula ndoo moja pamoja na maji ndoo moja. Tunakoroga kwa kutumia mashine hii hapa. Unakoroga, unakoroga, unakoroga kwa mpaka uone mchanganyiko huu umekuwa katika hali ya kimiminika chepesi. Kisha baada ya hapo unafungua shimo hili ambalo lipo hapa, unaweza kunyanyua namna hii. Kisha nyanyua hivi, basi utaruhusu ule mchanganyiko wako uweze kuingia katika shimo la kuweza kuvundikia mbolea hii. Tukimaliza hapo, tunarudishia mfuniko huu, na hatua ambayo imebaki hapa ni kwa ajili ya kusafisha haya mawe ambayo yamekuwa yamebaki hapa, kwa sababu kinyesi cha wanyama kinakuwa kina contain vitu mbalimbali. Hivyo tukishafunika tunasafisha na kuondoa hivi vitu. Kisha baada ya hapo mchanganyiko huu unaingia katika shimo ambalo liko hapa chini la kusindikia, na hapa ndipo tunapovunia mbolea yetu hii ya kimiminika ambayo tunaita KSM Organic Manure. Lakini pia kwa mashimo haya ambayo unayaona tunaweza kuvuna mbolea ambayo iko katika mfumo wa udongo kwa ajili ya kwenda kuweka katika mazao mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia mbolea ya maji, lakini pia tuna mbolea ya udongo. Mbolea zetu zinapatikana katika ujazo tofauti. Ya kimiminika inapatikana katika ujazo wa lita 5 na lita 20 na kuendelea. Lakini hii ambayo ipo katika mfumo wa udongo inapatikana kuanzia kilogramu 20, 25 na 50.
Mtazamaji, baada ya kutazama na kuona upatikanaji na hatua mbalimbali za utengenezaji wa mbolea hii ya asili almaarufu kama organic, basi tuweze kufahamu ni zipi hasa faida na umuhimu wa kutumia mbolea hizi za asili hususan katika swala zima la afya ya binadamu. Tuko hapa na mtaalamu wa masuala ya kilimo ambaye yeye atatupeleka moja kwa moja kwenye faida na za kutumia mbolea hii ya asili isiyokuwa na kemikali yoyote.
Nipo mbele yenu nitazungumzia faida za kutumia mbolea ya asili, yani organic manure. Kwanza kabisa nitaelezea katika kwa upande wa upatikanaji. Organic manure au mbolea ya asili inakuwa inapatikana kiurahisi zaidi kuliko na mbolea ya inorganic ambayo tunaita ni mbolea ya viwandani. Kwa sababu ukiangalia kwa nature ya mkoa wetu kama wa Arusha, wakulima wengi sana wanajishughulisha na ufugaji wa wanyama. Kwa hiyo mbolea hii inakuwa ni rahisi kupatikana. Hata kuku pia na nguruwe pia na ng'ombe inakuwa ni rahisi kupatikana. Lakini kwa upande wa soko, vitu vilivyolimwa kwa kutumia nani mbolea ya wanyama au mbolea ya organic ambayo tunaita ni organic farming, vinakuwa vina price ya juu, vinakuwa vina bei ya juu tofauti na ambavyo vimelimwa kwa kutumia madawa au mbolea za viwandani. Kwa sababu tunaamini vilivyolimwa kwa kutumia mbolea ya asili vinakuwa ni salama kwa afya, kwa sababu inakuwa havina ile mrundikano wa ile viambatanifu ambavyo vinaweza vikasababisha madhara kama kansa na kuathiri afya ya binadamu. Lakini pia mbolea ya organic inakuwa ni rafiki kwa mazingira, kwa sababu kwanza kabisa inaacha pH ya ardhi yetu, naamini yule kiwango cha hydrogen ion, amini pH ya kwenye ardhi inakuwa ipo katika hali nzuri. Tunashuhudia sehemu nyingi zikibadilika kuwa jangwa, ni kwa sababu pia pengine inachangiwa na utumiaji wa mbolea za viwandani ambazo zinaharibu pH ya ardhi. Lakini pia mbolea za wanyama au organic zinasaidia pia kuacha wale wadudu ambao wanasaidia kumeng'enya ardhi na kutoa rutuba zaidi. Ndio maana unakuta wazee wetu wa zamani walikuwa wanalima kwa kipindi cha muda mrefu, lakini wanapata mazao yenye afya. Ukiangalia sisi tunalima msimu mmoja, msimu mwingine ukijaribu kulima mazao yanafifia. Ni kwa sababu pia tunatumia mbolea za viwandani. Lakini faida nyingine pia mbolea hizi ni salama kwa mlaji, kwa sababu naamini ukichukua mbolea kama kinyesi cha ng'ombe na ukitumia kwenye mazao yako, hamna radicals ambazo zitakuwa kwenye mmea zina flow ambazo zinaweza zikasababisha madhara kwa mlaji. Kwa hiyo inakuwa ni salama sana kwa mlaji kutumia.
Ninaamini kabisa kwamba utakuwa umejifunza mengi na utakuwa umepata elimu nzuri kabisa kuhusiana na mbolea ya asili. Lakini hii pia ni fursa kubwa kabisa kwa ajili ya wafugaji, kwa sababu unaweza kujipatia kipato kutokana na kinyesi cha wanyama unaowafuga hapo nyumbani kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, kwa sababu mbolea hii kiuhalisia kabisa inatengenezwa kwa kutumia kinyesi cha wanyama. Kwa hiyo ni fursa nyingine kwa wafugaji kuweza kujipatia faida kutokana na kinyesi cha wanyama, lakini pia kuweza kutunza mazingira. Basi ni kuasa tu kwamba unashauriwa kutumia mbolea hizi za asili kwa sababu ni safi na salama, hususan katika wale ambao wanalima bustani za mboga ama matunda pale nyumbani kwako. Asante kwa kutazama AgriSmart TV. Endelea kusubscribe katika channel yetu ili uweze kufurahia elimu nzuri kabisa ambayo itakuwa inatolewa kupitia hapa AgriSmart Online TV.